Majina naitwa Salome Richard, mtoto aliyofariki mimi ni mdogo wangu. Jana ilikuwa siku tu ya furaha ya mdogo wangu mwingine ambaye anapokea kipaimara. Tulienda kanisani mimi na dadangu mkubwa kwa ajili ya kumsimamia huyu mdogo wetu. Sasa tumerudi kanisani, kutoka kanisani mjomba tulimkuta amelala. Tulipomkuta amelala tukawa tumekaa pale, tukaamua tu tukae tupige stori mimi na dada. Kidogo mama akanipigia simu akaniambia mmepika, nikaambia bado. Akasema njoo kilabuni huku uchukue hela ili mfanyaje mpike, nikaambia haya. Tukaenda mimi na dadangu hadi kilabuni, akanigaia samaki, akanigaia na hela, akaniambia nenda na mtoto. Nikaamua niende naye, maanake mara nyingi sana huwaga nashinda naye mimi. Nikaenda nyumbani, dada yangu akaenda kununua vitu. Alivyoenda kununua vitu, mimi nikaa nafanya kazi zingine, mtoto nikaa nimemweka pale nje anacheza na wenzie. Imefika ile mida ya jioni, babake akaniuliza mimi hapa, mamako samaki kule zimeisha? Nikaambia bado bado kidogo. Akaniambia sawa, sijui ndo akamfuata, maanake alitoka. Alivyoenda huko kidogo kidogo akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani, giza hapo lilikuwa lishaingia. Kurudi nyumbani akaingia ndani akaa amekaa. Alivyokuwa amekaa, basi tukaa tunafanya tu mambo yetu na nani na dada yangu. Kidogo mtoto nikamuingiza ndani. Alivyoingia ndani akaa amekaa na wenzie wanaangalia TV na watoto wenzie. Mamangu mimi akaa kashamaliza biashara akarudi nyumbani, hakuingia ndani bali aliishia nje. Akaa amekaa pale nje, tukawa tunapiga tu na majirani stori tu, tukawa tu wengi wengi. Watoto hapo ndani, sisi tupo nje tunafanya tunapiga stori. Kidogo mama akawa anasema anaani kama vile anajilopokea. Anasema ni huyu baba Domi wasije akamtoa mwanangu figo huyu. Basi mi nikaa nambonyeza hivi dada yangu angalie mlangoni, manake kama vile alikuwa anatusikiliza. Mimi nikaa nimemuona nikaamua niingie ndani.
Labda ulihisi kwa nini mama aliongea hiyo kauli kwamba asije akamtoa mtoto figo?
Basi tu ni maono tu ya Mungu. Basi mimi nikaenda pale nikapenyua hivi panzia, ba mdogo akawa ameshtuka yani akajifanya kama vile anaangalia TV. Mimi nikaachana naye nikaa nimempotezea tu. Basi nikakaa pale ndani, nikatoka tena nje. Katika kutoka nje hivi, tukawa tunapiga tu stori, akaa kashambeba hapo mtoto wake anazunguka naye. Anatoka nje anaingia ndani, anatoka nje anaingia ndani. Akaingia naye tena ndani, akaja wamekaa naye. Mimi Domi tu nilikuwa nacheka naye vizuri, namchekesha hivi, anacheka tu vizuri. Nikatoka tena nje, nilivyotoka nje nikakaa kidogo tena nikaingia ndani. Nilivyoingia hivi ndani, kamkuta amemweka hapa. Nikaa tu namchekesha Domi, namuita Domi, akaa anacheka. Basi mimi nikaachana naye, nikatoka tena nje. Nilipotoka nje mama akafanya akaambia Suzi, mlete Domi. Mdogo wangu akaenda kwa ba mdogo, akaambia nimeagizwa mtoto, akamkatazia. Akaenda mama, ba mdogo amenikatazia mtoto, akasema basi mwache. Basi tukaachana na hapo. Tumekaa kidogo, babake akatoka naye ndani, akaondoka naye. Tumekaa kaa mama akasema mbona baba Domi simuoni na mtoto? Mama akawa ameshika tama. Akashika tama akasema mnigeni viatu, tukampa viatu. Ndio kwanza kumtafuta. Wengine tulikuwa tunasikia usingizi. Tukamwambia dada twende tukalale. Tunafika tu njiani, kakangu yule kule akanipigia simu. Akaniambia mnajua kinachoendelea? Nikamwambia hatujui kwani nini? Akasema mtoto ameletwa na babake hapa, ametelekezwa hapa mlangoni. Nikamwambia Eliza twende tukamwambie mama. Akasema twende kwanza tuwapeleke watoto wengine ndani walale, si ndo twende. Kweli tukawapeleka wale watoto wengine ndani, wakatupigia tena simu wakasema njoeni hapa kwa Misiubuyu. Tukafika pale kwa Misiubuyu, wakatupa maelekezo, wakawa kumbe wameshaenda kwa balozi. Tunafika pale tunamkuta mtoto amebebwa na bibi. Tukatoa maelezo, tukajua, tukatoa maelezo kilichotokea. Mtoto ndio hivyo, wakimwangalia wakimfanya hivi, mkono unaenda, shingo inaenda hivi. Wakapigiwa balozi wetu wa kule mtaani kwetu.
Akamwambia mtafute Mama Eliza mlete. Bahati nzuri akakutana naye njiani, akasema Mama Eliza, twende huku. Kweli akaletwa na balozi na yeye. Kufika tu pale, mimi nikamwambia mama, mtoto atikisiki wala afanyaje. Mama akaanza kulia, akaanza kusema baba Domi ameniulia mwanangu, baba Domi ameniulia mwanangu. Akatu ni kulia ni kulia, akasema Mama Eliza usilie, mbona mtoto kama vile anapumua, lakini twendeni tumpeleke hospitali. Kwenda hospitali, madaktari ndo amemchekicheki, wakamwita balozi, akamwambia mtoto amelawitiwa, ndo hivyo amefariki, konye bebeni mpelekeni mochwari. Kwenda pale ndo kuanza kumpeleka bibi, ndo kuwaona, ndo kuanza kumkimbilia, wanamkimbilia, akawakimbilia, akamwambia nini, ndo bibi naye ndo kuambiwa kutaka kumwambia mama pale pale. Ile saa 11 ile wanafika hapa, tumeingia ndani, mama ndo anaambiwa baba Domi amemlawiti mwanaye nyuma, ndo kwanza watu kulia.
Okay, lakini wewe kama dada sasa, hili limekupa funzo gani?
Mimi limenipa tu funzo kwamba hawa baba zetu tunaoishi nao, ba mdogo, sio watu wa kuamini kivile.
Na huyu babako mdogo alikuwa sio baba mzazi kwako wewe, ila ni baba mzazi wa mtoto.
Alikuwa ndio
Kwa hiyo ni baba yenu wa kambo kwa lugha nyingine. Na labda walivyokuwa wanaishi na mama walikuwa wanaishi katika mazingira gani? Ya upendo kama kawaida au kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale?
Kulikuwa kuna vichangamoto changamoto. Ba mdogo yani akiwaga tu amelewa waga, yani tuseme kuna siku alimuita mama baa. Alipomuita mama baa, akaenda tu akanywa vizuri. Alipokunywa vizuri, hasa mama kuna huyo mkaka anajuana naye, maana yake waga anapikiaga godauni, kumsalimia kosa, anaanza kumtukana mama, kumtukana yeye matusi tu makubwa makubwa, kwanza kumpiga huku mama akiwa amebeba mtoto mgongoni, mara kumkandamiza ukutani, ajali amebeba mtoto wala cha nini. Akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani akasema, yani baba yenu yani amenipiga mimi, ananitukana. Kamshusha mtoto. Alivyomshusha mtoto akasema leo halali nyumbani. Tukafunga mlango. Anataka ile kufunga tu, baba mdogo naye anakuja. Sasa pale ikawa sukuma ni sukume, sukuma ni kusukume. Baba mdogo akafanikiwa kuingia. Alivyoingia tu akawa amemkaba hivi mama kwenye ukuta, kamkaba yeye. Mama na yeye akawa anajitetea. Katika kujitetea na mimi mwenyewe sikubali mama yangu apigwe, na mimi nikawa nachangia. Kapiga huku mama anapiga na mimi napiga huku, piga huku na mimi mama anapiga na mimi napiga. Basi ndio hivyo wakaangushana hadi chini, wakawa wamemlalia mdogo wangu yule mwingine wa kiume, wakani sasa mpaka watu wakaingia ndani wakaamulia. Yani yeye ba mdogo yani hata amuliki wala chini, majirani wanamwamulia, yani kurusha ngumi ajali cha huyu nani wala cha nani. Baba mwenye nyumba anakuja anamwamulia anarusha ngumi, huyu mwingine anakuja anarusha ngumi, akaambiwa hamna kulala hapa. Akaenda sijui ndo aliendaga sijui kulala wapi. Asubuhi tunakuja kumuuliza, unajua kilichotokea jana? Hajui hata mmoja kilichotokea.